Jamani, sitaki mtu aseme nilimshtukiza.
Ebana, leo ni siku njema kabisa, siku ya pili tangu Niffer kutangazwa kuwa huru, na moja kwa moja kuna jambo ambalo Watanzania wanasema jambo hili limekaaje. Unajua Niffer alikamatwa tarehe 27 mwezi Oktoba, na hivyo alikaa huko mahabusu zaidi ya siku 14 hivi, ni zaidi ya wiki mbili hivi naona Niffer alikuwepo huko, na unajua huko nje biashara zake zilikuwa zinaendelea kama kawaida, lakini unajua kwenye biashara yote pasipokuwa na bosi na vitu kama hivyo, kuna mambo ambayo yanakuwa hajakaa sawa kabisa. Na upande wa pili huku, mtu ambaye alikuwa anahangaika sana shughuli zote za Niffer alikuwa ni mpenzi wa Niffer, na pia kuna mama mzazi wa Niffer, naye pia alikuwa anajitahidi sana kuhangaika mahakamani na vitu kama hivyo, ili tu kuhakikisha kwamba mtoto wake yupo salama kabisa. Lakini kuna swali ambalo limekuja na Niffer, mimi na imani kabisa jambo hili hajapendezwa nalo kabisa. Unajua hapa Niffer alikuwa ni mtu ambaye anakubalika na watu mbalimbali. Niffer ana marafiki wengi sana. Unajua Niffer ni moja kati ya mabinti ambao wana influence kubwa sana kwa hapa Tanzania. Niffer ana marafiki mastaa na pia ana marafiki wa kawaida kabisa, na hilo ni jambo ambalo tumeshuhudia. Ukienda pale dukani kwa Niffer utakuta ni mtu ambaye anaongea na kila mtu na vitu kama hivyo, habagui, hachagui. Sasa kitendo cha mastaa wa Tanzania kukalia kimya ishu ya Niffer kuanzia alipoenda mahabusu huko hadi siku ambayo amerudi, hatujaona mastaa wengi wakimpigania Niffer, hata kumpost Niffer, hata kumtia maneno ya faraja kidogo. Hilo ni jambo ambalo kweli limetushangaza sana Watanzania. Of course ingekuwa ni yeye Niffer alafu anasikia mtu fulani labda amekamatwa, angefanya juu chini, Niffer angeongea, angeonyesha support fulani hivi, at least hata maneno mazuri angemtamkia huyo mtu. Lakini cha kushangaza sana, mastaa wote walikaa kimya baada ya kusikia kwamba Niffer amekamatwa. Bana, mtu ambaye alijitahidi sana ni huyu dada anaitwa Faiza Ali. Kidogo alijitahidi sana, alimposti sana Niffer na aliongelea sana hiyo issue, lakini wengine wote ambao unawajua, na of course mbaya zaidi kuna wengine walikuwa ni marafiki wa Niffer sana. Mfano Harmonize alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Niffer, na pia Hamisa Mobetto alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Niffer, lakini wote hawa walitulia, hata kuandika yale maneno ya faraja kidogo kwa Niffer ilikuwa ni ngumu. Hili jambo limeleta taharuki kubwa sana huko mtandaoni, na sasa hivi Niffer atagundua kwamba marafiki wa kweli ni wapi na marafiki wanafiki ni wapi. Hilo ni jambo ambalo Niffer itabidi aligundue kabla hajaanza kuingia kazini, hivyo iwe rahisi kwake ili ajue vizuri kabisa kwamba huyu si mtu mwema na huyu ni mtu mwema kwenye maisha yake. Bana, jambo hili limekaaje kwako? Basi moja kwa moja hapo chini andika komenti yako kuhusiana na jambo hili la mastaa kumchunia Niffer wakati wa shida, huku Niffer alikuwa ni mtu ambaye anajitolea sana kwa mastaa mbalimbali na watu mbalimbali, lakini ilipokuja yeye ndo ana shida, watu wengi sana walimgeuzia mgongo Niffer. Bana, hapo chini tukutane kwa pamoja, andika komenti yako, na mimi naitwa Hansi, uwe na siku njema.
Jamani, sitaki mtu aseme nilimshtukiza. Mnavyoongea na nyie sasa hivi, mzigo wa batiki uko dukani. Mzigo wa batiki uko dukani. Hapa ndo najiandaa kwenda kufanya nini? Kuzishuti batiki, dress, maua makali. Kitu kingine jamani, mnapokuwa mnanunua mataulo, hii ni kwa wanawake na wanaume. Hakikisha unanunua taulo ambayo kwenye seti ya taulo. Jamani, sitaki mtu aseme nilimshtukiza. Mnavyoongea na nyie sasa hivi, mzigo wa batiki uko dukani. Mzigo wa batiki uko dukani. Hapa ndo najiandaa kwenda kufanya nini? Kuzishuti batiki, dress, maua makali. Kitu kingine jamani, mnapokuwa mnanunua mataulo, hii ni kwa wanawake na wanaume. Hakikisha unanunua taulo ambayo kwenye seti ya taulo. Jamani, sitaki mtu aseme nilimshtukiza. Mnavyoongea na nyie sasa hivi, mzigo wa batiki uko dukani. Mzigo wa batiki uko dukani. Hapa ndo najiandaa kwenda kufanya nini? Kuzishuti batiki, dress, maua makali. Kitu kingine jamani, mnapokuwa mnanunua mataulo, hii ni kwa wanawake na wanaume. Hakikisha unanunua taulo ambayo kwenye seti ya taulo. Jamani, Sitaki mtu aseme nilimshtukiza. Mnavyoongea na nyie sasa hivi, mzigo wa batiki uko dukani. Mzigo wa batiki uko dukani. Hapa ndo najiandaa kwenda kufanya nini? Kuzishuti batiki, dress, maua makali. Kitu kingine jamani, mnapokuwa mnanunua mataulo, hii ni kwa wanawake na wanaume, hakikisha unanunua taulo ambayo kwenye seti ya taulo. Jamani, sitaki mtu aseme nilimshtukiza. Mnavyoongea na nyie sasa hivi, mzigo wa batiki uko dukani. Mzigo wa batiki uko dukani. Hapa ndo najiandaa kwenda kufanya nini? Kuzishuti batiki, dress, maua makali. Kitu kingine jamani, mnapokuwa mnanunua mataulo, hii ni kwa wanawake na wanaume, hakikisha unanunua taulo ambayo kwenye seti ya taulo. Jamani, sitaki mtu aseme nilimshtukiza. Mnavyoongea na nyie sasa hivi, mzigo wa batiki uko dukani. Mzigo wa batiki uko dukani. Hapa ndo najiandaa kwenda kufanya nini? Kuzishuti batiki, dress, maua makali. Kitu kingine jamani, mnapokuwa mnanunua mataulo, hii ni kwa wanawake na wanaume, hakikisha unanunua taulo ambayo kwenye seti ya taulo. Jamani, sitaki mtu aseme nilimshtukiza. Mnavyoongea na nyie sasa hivi, mzigo wa batiki uko dukani. Mzigo wa batiki uko dukani. Hapa ndo najiandaa kwenda kufanya nini? Kuzishuti batiki, dress, maua makali. Kitu kingine jamani, mnapokuwa mnanunua mataulo, hii ni kwa wanawake na wanaume, hakikisha unanunua taulo ambayo kwenye seti ya taulo. Jamani, sitaki mtu aseme nilimshtukiza. Mnavyoongea na nyie sasa hivi, mzigo wa batiki uko dukani. Mzigo wa batiki uko dukani. Hapa ndo najiandaa kwenda kufanya nini? Kuzishuti batiki, dress, maua makali. Kitu kingine jamani, mnapokuwa mnanunua mataulo, hii ni kwa wanawake na wanaume, hakikisha unanunua taulo ambayo kwenye seti ya taulo. Jamani, sitaki mtu aseme nilimshtukiza. Mnavyoongea na nyie sasa hivi, mzigo wa batiki uko dukani. Mzigo wa batiki uko dukani. Hapa ndo najiandaa kwenda kufanya nini? Kuzishuti batiki, dress, maua makali. Kitu kingine jamani, mnapokuwa mnanunua mataulo, hii ni kwa wanawake na wanaume, hakikisha unanunua taulo ambayo kwenye seti ya taulo. Jamani, sitaki mtu aseme nilimshtukiza. Mnavyoongea na nyie sasa hivi, mzigo wa batiki uko dukani. Mzigo wa batiki uko dukani. Hapa ndo najiandaa kwenda kufanya nini? Kuzishuti batiki, dress, maua makali. Kitu kingine jamani, mnapokuwa mnanunua mataulo, hii ni kwa wanawake na wanaume, hakikisha unanunua taulo ambayo kwenye seti ya taulo.